Of October as a day for the collective call for the removal of the illegal sanctions imposed on our country by the Western countries.
Na sisi Zimbabwe tutamkumbuka sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutenga tarehe 25 ya mwezi Oktoba kwamba ni siku kwa Afrika kuinua sauti zao dhidi ya vikwazo ambavyo Zimbabwe iliwekewa.
His visionary leadership and legacy will remain anchored in the history of SADC.
Historia yake itabakia alama katika eneo la SADC.
In 2019, Zimbabwe was devastated alongside Mozambique and Malawi by Cyclone Idai, and Tanzania was the first African country to donate tons of food and medical supplies. But I
Na mwaka 2019 Zimbabwe pamoja na Malawi zilikumbwa na kimbunga cha Idai na zikawa na njaa kubwa, na Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa katika eneo la SADC kutoa msaada wa tani nyingi za chakula.
would like to narrate what happened. He telephoned me at night when I was sleeping.
Nataka niwasimulie kilichotokea kwamba alinipigia simu usiku nikiwa nimelala.
Then when I realized it was President Magufuli, I attended.
Na nilipotambua kwamba ni Mheshimiwa Magufuli nikapokea simu hiyo, na ndipo akasema,
And he said, "My dear brother, I know you have been struck by Cyclone Idai. What can we do as Tanzania to assist?"
akaniuliza, kaka yangu, najua kwamba mmekumbwa na kimbunga cha Idai, na sasa ni nini ambacho nadhani Tanzania inaweza kufanya ili kuwasaidia?
Then I said, "My brother, you may assist with food." He said, "Yes." With blankets? He said, "Yes." With medicines? He said, "Yes." But because I was sleeping with mosquitoes, he said, "Mosquitoes?" He said, "No, no, no, I meant mosquito nets."
Baada ya hapo nikamwambia unaweza kutusaidia chakula, mablanketi, madawa, lakini baadaye nikasema unaweza kutusaidia pia umbu. Akasema umbu ni nini? Nikamwambia ninamaanisha vyandarua vya umbu kwa maana ya mosquito nets.
And of course with tents. And indeed, the following day in the evening, a plane load of Air Tanzania arrived with those things.
Na siku iliyofuata jioni ndege ya Tanzania ilifika ikiwa na misaada hiyo.
I want to assure you, Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, and the heroic people of the United Republic of Tanzania of the continued support, solidarity, and cooperation.